Bwana nipe mwangaza niwamulikie watu wa hii dunia, maana wamezidi uovu. Bwana nipe mwangaza, watu mpaka wamediriki kusema eti Bwana uji. Nipe uwezo na nguvu Bwana, niwahubiri watu kama hawa. Bwana nipe mwangaza niwamulikie watu wa hii dunia, maana wamezidi uovu. Bwana nipe mwangaza, watu mpaka wamediriki.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Tumshukuru Mungu kinachorushwa na TBC1, leo napenda nikuletee tafakari uhusuyo tupatapo habari ambazo si njema na nini cha kufanya katika taifa lako hili. Anayekuletea ni mchungaji mwenyekiti wa jimbo la Dar es Salaam, Mchungaji Charles Bahebe Sanagu. Tunaposoma tusome sasa Nehemia ile sura ya kwanza na mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, habari za Nehemia mwana wa Hakalia. Ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwa Shushani ngomeni, Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia, watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Ndivyo Biblia inavyosema. Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi ee Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikia maombi ya mtumishi wako ninayoyaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo nilipoziungama dhambi za wana wa Waisraeli. Haya ni maneno ambayo maandiko matakatifu yanatukumbusha juu ya jinsi ambavyo Nehemia alivyopata habari. Habari ilimfikia akiwa Yerusalemu, akiwa katika nchi ya uhamisho, nchi ya ugenini, nchi ambako alitumika chini ya watawala mbalimbali akiwemo mtawala Artashasta. Kwa hiyo Nehemia alikuwa ametoka kwenye nchi yake kwa sababu alikuwa amechukuliwa utumwani, alikuwa kifungoni. Ndipo Biblia inavyosema yeye alipokea habari ambazo hazikuwa habari njema sana, maana zilikuwa ni habari za kusikitisha. Kwa nini? Kwa sababu mji wa Yerusalemu ulikuwa umebomolewa. Mji wa Yerusalemu pamoja na hekalu la Yerusalemu vilikuwa vimeharibika. Ukuta wa Yerusalemu vilikuwa vimesambaratishwa. Habari hii, mpendwa mtazamaji wa TBC1, si habari njema ambayo Nehemia aliyoisikia. Ndipo sasa Nehemia anatambua kwa nini hayo yamewapata. Unaposoma ule mstari wa 7, Biblia inasema, tumetenda maovu juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Mstari wa 8, na kuomba ulikumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua, ili kuliweka jina langu hapo. Maneno haya ni maneno ambayo mtumishi Nehemia anayanukuu, ni maneno ambayo Mungu mwenyewe aliyasema miaka mingi juu ya mtumishi Musa, ya kwamba mtakapoacha maagizo yangu, mtakapoacha maagizo na maelekezo yangu, hakika yatawapata hayo, kama jinsi ambavyo Nehemia anavyoshuhudia. Nehemia anakubali Kwamba hayo yamewapata ni kwa sababu wameshindwa kuyashika maagizo ya Mungu. Yamewapata hayo ni kwa sababu wameshindwa kusikia sheria na kanuni za Mungu. Ndugu yangu mtazamaji wa kipindi cha TBC1, maneno kama haya unapoyasikia, maneno kama haya unayaona ni kama kwamba hayana maana sana, lakini yana maana sana, kwa sababu hata mataifa mengine duniani wanaposhindwa kufuata zile sheria na kanuni ambazo pengine Mungu ameziweka, pengine taifa limeziweka kwa lengo la wanadamu waishi maisha ya kumtukuza Mungu na kufuata kanuni, wasipoyafanya hayo, kuna mambo mengi sana ambayo yanayoweza yakatukia. Ndipo sasa Nehemia anatambua, anasema, E Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikie maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaokufurahia kulicha jina lako na kuomba sana unifanikishie mimi mtumishi wako leo, ukanijalia rehema mbele ya mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Ndugu zangu wapendwa wangu, unaposikia maneno haya, kwa miaka mingi tangu uhuru wa taifa letu tumekuwa na historia nzuri kwa mataifa yanayotuzunguka kwa kuwa na amani, umoja, ukarimu na kupokea wageni na kuwatunza, na ushirikiano katika mambo yahusuyo misiba, michezo mbalimbali, ngoma za kienyeji ndani ya tamaduni tofauti katika taifa letu, sherehe mbalimbali katika nchi yetu, kwenye maharusi na mambo mengine mengine. Lakini sasa mambo haya ndiyo yanayotutangaza huko. Mambo haya tunapoyasikia yamekosekana, yanatufanya kuishi maisha ambayo si maisha mazuri sana ya kumtukuza Mungu, si maisha mazuri sana ambayo. Sasa basi, hebu tuangalie mpendwa wangu mtazamaji wa kipindi hiki, Nehemia alipopata habari na kunong'oneza. Nehemia alipopata habari juu ya taifa lake, juu ya nchi yake, Nehemia, Biblia inatuambia kwamba inazidi kusema kuwa wakamwambia Nehemia kuwa watu wa uhamisho waliosalia katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu, tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Huo mstari wa 3 ndivyo inavyozungumza. Nehemia aliposikia hizo habari juu ya ukuta wa Yerusalemu, Biblia inatuambia hakuendelea kukaa katika hiyo nchi kwa furaha. Hakuendelea kufurahia kwamba kwa vile mimi niko ikulu, mimi naishi maisha mazuri, niko kwa mfalme Artashasta, ni shauri yao, niko Uajemi, niko Umedi, sina shida, sina matatizo, ni shauri lao. Nehemia, Biblia inatuambia ya kwamba aliposikia hayo, Biblia inasema hivi, ndugu mpendwa wa kipindi cha Tumshukuru Mungu, maandiko yanasema, hata niliposikia maneno hayo nikaketi, nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha, kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema kwa hao wampendao na kuzishika amri zake. Ndugu msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki cha TBC1, Biblia inazidi kuonyesha hatua ambazo mtumishi Nehemia alizichukua. Nehemia alichukua hatua za kuomba. Nehemia alichukua hatua za kutafakari. Alikaa, akalia, akaomboleza. Si kuomboleza tu, akafunga. Na kufunga inamaanisha alijinyima. Alijinyima vitu vizuri alivyokuwa anavipata ikulu kwa lengo la kuwakumbuka ndugu zake walioko kule walikosalia huko, wakiteswa pengine, wakiwa na njaa pengine, maana ukuta wa Yerusalemu ulishabomolewa. Nehemia alikuwa katika hali ya machungu. Nehemia pamoja na kwamba alijitahidi kuonekana mbele ya mfalme ni mwenye uso mzuri, mwenye tabasamu, lakini kwa vile ndani ya moyo wake kuna habari ya maumivu, kuna habari ya machungu ya ndugu zake, ya ukuta na mji wa Yerusalemu. Aliposikia hayo, Nehemia hakufurahia, pamoja na kwamba alijitahidi kuonekana kwamba yeye hana shida.
Maana hata sisi leo tunasikia habari, maana leo mimi na wewe tunasikia habari nyingi mno juu ya taifa letu zuri la Tanzania. Kuna masuala ya ajali, njaa, malumbano ya wanasiasa, maandamano, madai ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu, migomo ya walimu na madaktari, mabadiliko ya katiba na swala la sensa la taifa yetu. Haya tunayapata kulingana na mazingira yetu hapo tulipo. Wengine tunaona, wengine tunasikia, wengine tunasoma katika vyombo vya habari, na wengine kwa kuambiwa kama Nehemia. Nini tunafanya kwa ajili ya Watanzania wote? Tupatapo habari kama hizo, Biblia haikunyamaza juu ya hatua ambayo zinatupasa kuzichukua, inanipasa kuzichukua, inakupasa kuichukua. Unaposoma Wathesalonike wa kwanza ile sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema ombeni bila kukoma. Ndugu yangu, haya yote haya tutayamaliza kwa njia ya kuomba, tutayamaliza kwa njia ya kuzungumza, tutayamaliza kwa njia ya kujadili. Kuomba ni njia mojawapo ya kukabiliana na hali mbaya ya hayo tuyasikiayo. Pili, ni vizuri kukaa kwa pamoja na kujadili kama ndugu na kukosoana kwa lengo la kulinda umoja ambao waasisi wetu waliuanzisha pia, na wakati wa kuondoa sasa vipingamizi ama vikwazo vinavyoweza kutuweka mahali ambapo si pazuri sana. Ni kuombe tu Mungu akusaidie, Mungu atusaidie unapoyasikia maneno haya, unaponitazama na unaposikia, niombe tu kwamba maneno haya ya kuingie. Tunaposikia habari mbaya kama hizi ndani ya taifa letu, ni habari za kuhuzunisha. Kuna mauaji ambayo yanafanyika, mauaji ya ajabu, mauaji ya maalbino, ndugu zetu, watu walioumbwa kwa mfano wa Mungu, hao wanauawa kwa sababu ya tamaa ya mali. Mali hiyo ndugu yangu itakupeleka wapi? Maana siku zako za kuishi duniani ni chache sana. Tena Biblia imezungumza pamoja na kwamba unaishi maisha ya utajiri na nini, lakini siku hizo zimejawa na shida na matatizo. Mpendo wangu, unaponisikiliza, unaponitazama, sauti hii itakoma, lakini neno hili liendelee kukaa ndani yako kwa wingi, ili lilete mabadiliko, lilete mabadiliko kwa ajili ya taifa letu, lilete mabadiliko kwa ajili ya taasisi yako, lilete mabadiliko kwa ajili ya familia yako, lilete mabadiliko kwa ajili ya shule hiyo unayotumika, ya taasisi hiyo unayotumikia. Na zaidi sana, Mungu akuwezeshe, akupe maono, akupe hekima, uyaone hayo ili upate kumtukuza Mungu. Naomba tuombe. Bwana Yesu na Mungu wetu wa rehema, Mungu wa neema, ninakuinua, ninakutukuza, sifa, heshima na utukufu ni kwako. Haya niliyoyasema mbele ya watazamaji, Mungu yalete mabadiliko ndani ya maisha yetu kwa faida ya taifa letu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amina.